Soko imefanya namna gani? So nijenge soko, nijenge soko, nijenge soko, basi nitajenga soko. Sawa sawa. Lakini mi naona ni kama huyu Martha Wangari ndiye amewachochea hii maneno ya soko, eh? Lakini hata na hivyo tutajenga soko hapa. Muko na mahali ya kujenga soko? Iko wapi? Hapa nyuma. Na nyinyi mnajua geography hapa sana. Hapa nyuma iko mahali ya soko. Haya, hiyo soko mnipatie wiki 2 nitatangaza kandarasi ya kujenga soko hiyo yenu. Ai ai ai. Hey, na mko na network, mimi naona network yenu iko juu sana. Mko juu sana. Sawa sawa. Ndio mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Mimi vile vile nataka niwaeleze watu wa hapa Kongasis, watu wa Gilgil. Tunataka pia watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tumeajiri walimu 100,100 kufikia Januari. Tunajenga madarasa 23,000. Tunajenga ile mahabara ama laboratories 1,600 kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kongasis, watu wa Gilgil, ni makosa makubwa kama tutakuwa na watoto ambao hawapati nafasi ya kwenda shuleni. Mimi nataka kila mzazi ujue ya kwamba tunatumia pesa nyingi ya serikali na elimu ni muhimu kwa sababu inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata nini? Elimu. Tumeelewana jameni? Kwa hivyo tushirikiane namna hiyo. Ya mwisho, mimi nataka kila mmoja wetu ajiandikishe kwa SHA. Kila mmoja, sikizeni. Zamani mtu anaenda anakuwa mgonjwa, bili inakuja pesa nyingi, anauza mifugo, anauza shamba, anaingia kwa umaskini. Na mimi nataka niwaeleze pale nyuma, mambo ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi na wako na uwezo, lakini tumebadilisha tukasema afya ni haki ya kila Mkenya, hata kama hana kazi, hata kama hana uwezo, kila Mkenya tumshughulikie. Mimi nataka niwaulize kila mmoja wetu ajiandikishe kwa SHA. Hapa Nakuru watu 960,000 wamejiandikisha kwa SHA. Bado kuna watu milioni 1 wanangoja sijui nini. Watu wa Nakuru hapa, nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama mnaniangalia tu kwa macho? Mmejiandikisha? Hebu nione wala anasema wamejiandikisha. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Mmejiandikisha? Sasa mwambie huyo mtu hajajiandikisha hapo anangoja nani? Yesu anaweza kurudi hivi karibuni, wewe kabla hujajiandikisha kwa SHA alafu utabaki nyuma. Ama namna gani? Tutashirikiana namna hiyo ndio tuweze kushughulikia matibabu ya Wakenya wote. Hapa Nakuru County peke yake, in the last 1 year tumetumana shilingi bilioni 3 kwa wale watu ambao wameenda hospitali hapa Nakuru County. We have used 3 billion shillings in Nakuru County to pay for those who have gone to hospital in Nakuru County. Na tunataka tuendelee namna hiyo mpaka tufikie kila mwananchi. Kwa hivyo asante sana, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Unajua saa hizi maneno ile iko hapa ni ile kazi mlitupatia. Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua governor? Si mnachagua rais? Na si kila mtu ako na kazi? Ama? Na nyinyi si ndio walimu? Si mtihani iko 2027? Si kila mtu atapimwa na ile kazi amefanya? Ama namna gani? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Kama mtu hakuna kazi amefanya ni kumangamanga kwa barabara na maneno ya upuzi. Oh, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Si hawa watu tutawanyorosha mapema na asubuhi? Ama namna gani? Ama mnasemaje watu wa Kongasis? Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo, bado niko na shughuli mingi. Hii barabara nilisema lazima nifike hapa kwa sababu nilisikia sauti yenu kwa mbali. Nikasikia kuna watu wameita barabara Kinyasa mahali fulani, nikasema lazima nikuje. Nikasema lazima nikuje. Pia huyu mrembo wenu ameniambia kuna shule inaitwa Kongasis hapa, si ndio? Oljorai. Oljorai.
Si ndio? Ameniambia inahitajika basi pale. Kwa hivyo wewe mrembo, Mheshimiwa Wangari, nitakupatia shilingi milioni 5, uongeze hiyo ingine, ununue basi upeleke kwa shule. Si ndio? Na hiyo basi pia itawasaidia hapa. Iko maneno ya hospitali. Hii maneno ya hospitali, mnasema hospitali tuweke dawa. Dawa ndio shida. Dawa ndio shida ya hospitali. Bas mimi na huyu Susan tutapangana maneno ya dawa ya hospitali. Mimi nimemwambia Susan tunataka tu ikifika Disemba, Januari hapa iwe na dawa usiku na mchana, Monday mpaka Monday ingio ingine. Tumekubaliana? Wacha nichukue nafasi hii nimuulize naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Leo mdosi ametembea, mdosi amefika Kongasis, ameleta barabara, amekuja kuongezea stima, amesema anatafuta title deed zetu, amesema atatujengea soko ya hapa, hata kama ile ingine inaendelea ajenge ingine hapa. Rais amefanya vizuri, yeye ni fire si fire, ni noma si noma, aendelee asiendelee? Rais amesema anapanua barabara ya kutoka Limuru kwenda Naivasha mpaka Nakuru mpaka Mau Summit ikuwe leni 6, ajali zipungue, wananchi wapate afueni, property zetu bei iende juu, uchumi wa Nakuru County uinuke. Aendelee asiendelee? Mnamwambia aendelee? Mnasema yeye ni fire, mnasema yeye ni noma. Jambo la mwisho, Rais anafanya kazi na viongozi wenu wa Nakuru hapa, anafanya kazi na Governor Susan Kihika, anafanya kazi na seneta wenu, anafanya kazi na Mama Liza Chelule, anafanya kazi na mbunge wenu Martha Wangari na wabunge wa Nakuru. Aendelee kufanya nao kazi ndio muongezewe maendeleo. Hao viongozi wenu ni fire si fire. Nikisema harambee mnasema nini? Nikisema harambee mnasema ati nini? Ati mnasema nini? Harambee! Harambee! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Munishikilie. Kongasis hamjambo. Sasa mimi venye nimewaangalia sura nikaona Mheshimiwa Ruto president wetu amemaliza kila kitu. Mlisema hiyo barabara ya Kongasis to Elementaita, amesema check, si ndio hiyo? Mkaniambia mnataka soko, ni kama anajuaga venye mnasema hiyo, nayo amesema haya. Mkasema dawa, hata sio dawa. Mheshimiwa President, kuna kitu nataka unisaidie hapa tufanye pamoja. Hii Oljorai Health Center iko na shamba kubwa sana na imekuwa hapa miaka 20. Mheshimiwa President, nisaidie kidogo tufanye affirmative action kidogo upande huu, tuifanye level 4 hospital, wananchi wa hii area yote wawe na hospitali mzuri so that they don't have to travel huko kwingine, si ndio hiyo? Na pia kuna moja tu Mheshimiwa President, wakati huo mwingine tulikuwa umepromise tutawasaidia na damu moja hapa ili iweze kushikilia hiyo maji, watu wawache kuuawa na maji, si mnakumbuka? Na kubebwa na maji, na muweze kazi yenyu ya mashamba na ya mifugo na yenyu ya kunywa. Hapo tu Mheshimiwa President, ukikumbuka, naona hii maneno tumemaliza kabisa. Na ya mwisho yenye tumelia miaka mingi, na wewe President umetatua pia. Hapo nimesikia ni tick, ni maneno ya mashamba ya Oljorai. Mheshimiwa President, hawa watu waliniambia tukiwatatulia hiyo maneno hata tusirudi hapa tena, sisi tuende kwingine, si ndio mlisema? Mlisema akitatua hizo title maneno hapa imeisha, si ndio hivyo? Na tumekuwa na nyinyi tangu niwe senator tukijaribu kutatua hiyo maneno, Na mimi nimesema hata hiyo lami kwanza. Mheshimiwa President, the last time area hii ilipata lami ni wakati wa President Jomo Kenyatta. Imagine William Ruto ameleta na miaka 3. Imagine. Sasa nyinyi si mnasema kazi lazima iendelee ili tuendelee? Imagine kama hii maendeleo yote na ni miaka 3 na miaka 10 je? Si hapo patakuwa kama London ama ni aje? Kwa hivyo sisi tunawapenda sana. Nikisema harambee nataka nione mko wapi, cause nimeishi kuambia William Ruto tuko pamoja, nataka nione mimi. Harambee! Ai, mko chini sana Kongasis. Harambee! Kazi tutafanya na sisi hatuna wakati wa siasa, sasa ni wakati wa kazi. Wakati huo mwingine ukifika, si hata nyinyi mnatujua. Siasa hiyo tutasukuma. Kwa hivyo tukisikize fitina. Mimi napenda sana Kongasis, cause tumekaa sisi wote hapa ni Kenya, ni Kenya ndogo hapa. Tuendelee na hiyo amani, tuendelee na hiyo moja, na development itaendelea. Thank you sana na Mungu awabariki kabisa.
Martha Wangare awasalimie mbunge wetu wa Gilgil.
Aya, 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 aya. Asante. Wapi nduru ya His Excellency the President? Fanyeni hivyo mkono juu. Wapi nduru ya fire si fire? Wapi mikono ya fire si fire? Asante. Watu wa Kongasis muko sawa? Your Excellency, hii Kongasis ni Kenya ndogo. Iko Mkikuyu hapa, iko Musamburu, iko Muturukana, iko Mukisii, iko Mumasai, iko watu wote katika hii jamii. Na Your Excellency, hatujawahi kuona lami imeingia kwa vijiji kuliko hii lami. All the way kutoka Elementaita. Kinyasa imekuwa suruali mrefu ama haijakuwa suruali? Kinyasa iko sawa sasa? Imeenda mpaka chini. Your Excellency, hatuchukui kama ni kawaida. Wewe ulikuja hapa ukiwa deputy president hapa Kongasis, umerudi tena na tulikuwa na wewe last year upande ule mwingine. Hatuoni kama ni kawaida. Ulitoa promise 2016, saa hii imetimika Your Excellency. Hii barabara itafungua eneo hili ishikanishe na Naivasha na Narok. Na hao watu si wazembe, watafanya kazi na watatoa mazao yao. Jambo la pili, Your Excellency, allow me nikushukuru sana. Wakati kulikuwa na nduru mambo ya mashamba hapa, mimi nilikutafuta mchana na usiku na unajua. Na nikamwambia Your Excellency, hawa watu wamekaa hapa 45 going 50 years. Wamejenga mashule, tumezika watu wetu hapa, tuko na mpaka ma chiefs na ma assistant chiefs, Your Excellency. Watatolewa waende wapi? Watoto hawajui mahali pengine ni hapa. Your Excellency, sisi tunaamini maneno yako, vile umesema hiyo jambo imeenda iko sambamba na iko sawasawa. Mambo ya giza itaisha. Si His Excellency amesema mambo ya stima iko sawa, barabara iko sawa, mashule iko sawa. Na mnajua mashule zetu sasa zinakaa academy huku. Tumefanya Your Excellency kupitia CDF na tumebadilisha maisha ya watoto hapa. Your Excellency, mimi siongei mengi, hawa watu wanakupenda. Hebu nione mikono ya His Excellency the President. Asante sana. May God bless you.
Niko na mama wetu wa kaunti, Mama Linda Chelule, dakika moja atusalimie, aseme jambo.
Harambee! Harambee! Nao kazi zote zimefanywa, kazi ya barabara, kazi ya hospitali, kazi ya market, kila kazi imefanywa, si ndio? Muko na furaha? Sasa hii mambo yote haiwezi kufanyika bila sisi zote tuwe kitu kimoja, tupendane na tuweke amani katika Gilgil, katika Nakuru. Tunakubaliana? Harambee! Kwa President harambee! Kwa Deputy President harambee! Na Mama County je? Na Martha Wangare na MCA wetu, na mubaki na amani. Asanteni sana.
Niko na mtu anaitwa Kipchumba Murkomen. Huyu Kipchumba Murkomen ni mzaliwa wa area hii.
Haya, Kongasis oye!